Ya, asante. Jambo la kwanza si swala la kutokuwa na ujuzi, ni swala la kukosa uzalendo. Wanasheria wetu wengi wanapenda vyeo vyao kuliko wajibu wao kwa taifa. Wanaogopa viongozi kuliko katiba na sheria za nchi. Nitakupa mfano mahususi. Tuna sheria mbili, sheria namba 5 na sheria namba 6 zinazohusiana na ulinzi wa rasilimali, sovereignty on our natural resources. Naweza nikasema ni moja ya sheria bora kabisa tulizonazo nchini kwetu, na sheria zile zina hadhi ya kimataifa kwa sababu zimedomesticate karibu resolution mbili za Umoja wa Mataifa. Lakini there is a bogus agreement ya bandari ambayo hata ningempelekea mtoto wa mwaka wa kwanza aliyopo hapa chuoni akawe consultancy kwenye ule, asingeridhia mkataba ule usainiwe, lakini umesainiwa, watu wako wanafanya kazi. That's the challenge. Tuna mkataba, tuna sheria inayolinda rasilimali za nchi. Tuna watu, tunazungumzia sovereignty on our natural resources. Kuna watu wako kwenye mbuga zetu wanabeba wanyama na kuondoka namna wanavyotaka. Lile sio swala la kutokujua, ni swala la kukosa uzalendo.
Endapo utakuwa rais, utamalizaje hilo ama utaishauri vipi sasa serikali?
Ya, jambo la kwanza, kuna vitu vya kushauri na vitu vya kushinikiza kwa nguvu za umma. Ndio maana ya kifungu cha 4, sio kila kitu tutabembeleza. Kuna vitu vya kushtaki, tutakwenda mahakamani, na kuna vitu tutawaambia Watanzania tusimame pamoja, kitu hichi hakifai. Sisi mawakili wenu tutakaa mbele, tufuateni nyuma. Futeni huo mkataba, hamtaki, hatutarudi nyumbani mpaka nchi yetu iwe salama. There is a time to speak the language this ruler will understand. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba there is a variety of way, sio njia moja ya namna ya kukabili. Kuna njia ya mahakamani, lakini kuna njia ya nguvu za umma. Zote ni njia halali kwa mujibu wa katiba yetu.
Nakushukuru sana wakili. Captain, unahisi ya kwamba kuna wakati ambapo kama taifa tuliingia mikataba ambayo haikuwa na afya kwa taifa?
Sahihi kabisa, nahisi hivyo.
Kwenye mfano?
Na mfano mzuri ni huo ambayo kesi aliifungua mgombea mwenzangu hapo ya DP World. Ule mkataba ambao watu wengi wanaojua sheria wanajua kwamba mkataba wa kimataifa ni kati ya two sovereign states. Dubai is not a sovereign state. Dubai is a state within a sovereign state of United Arab Emirates. Sasa tunaingia mkataba ni sasa na nchi nyingine ya nje ije ingie mkataba na Zanzibar iseme ni mkataba wa kimataifa, wakati Zanzibar ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo ni kweli kabisa kuna mikataba ambayo tunaingia, serikali yetu inaingia, lakini sio mizuri. Mmojawapo ni huo.
Unaenda sasa kufanyeje ili kuhakikisha ya kwamba serikali yetu ama taifa haingii kwenye mikataba kinzani ama mikataba ambayo unahisi ya kuwa hayatakuwa na tija kwa taifa letu?
Kama tulivyosema hapo mwanzoni, majukumu ya TLS yameorodheshwa katika kifungu cha 4 cha sheria ya TLS. Mmojawapo ni kushauri. Unaposhauri unategemea kile kitu kifanyike. Lakini kisipofanyika kuna namna nyingine za kufanya.
Na je, wakati ambapo serikali inaingia mikataba hizo TLS haikuwepo?
Mikataba ile sio for public, hatujui, haitolewi hadharani. Sio kama sheria inaandikwa, tunapewa TLS, tunaipitia, tunasema hapa kifungu hichi kibaya.
Na je, TLS walisimama kuonyesha concern yao ya kuwa hawakuridhika na hilo?
Mikataba ni siri ya serikali. Sasa kisheria hawajavunja sheria. Hawajavunja sheria kwa sababu mkataba wote una privacy ya wale walioingia mkataba. Sasa ikifika swala la kuuliza mkataba ule ni swala la wabunge, kwa sababu kila wizara ambayo chini yake imeingia mikataba lazima ijibu maswali bungeni. Kwa hiyo TLS tunawashauri. Nitakupa mfano mmoja. Ilipita sheria moja ya TASAC. Tulienda tukawashauri kwamba hii sheria ni kidogo inakiuka utaratibu. Tunafanya TASAC inakuwa inahudumia meli, wakati huo huo ina regulate meli. Ni sawa na kuifanya TANESCO iwe EWURA. Lakini wamepitisha sheria ile. Kwa hiyo ni bunge linalopitisha sheria kama hizo. Sisi tunawaambia ukweli wenyewe uko hivi, hawafuati.
Wakili Mwabukusi.
Ya, moja ya jukumu kubwa la TLS ni kuwasaidia wananchi hasa wanaokuwa katika mazingira hayo bila hofu. Nitakupa mfano, kuna tatizo la kijana mmoja Tanga anaitwa Kombo Mbwana. Mahakama inatoa Remove order, askari anakataa. Yule askari akikataa, kuanzia OCD yule askari na wakuu wake wote wa kazi washtakiwe kwa majina yao na wamlipe fidia yule muhusika. Najaribu kuonyesha mfano tu kwamba hichi kiburi, kazi ya TLS ni kutibu viburi vya namna hii. Nitakupa mfano mwingine. Kuna hii swala la uhamishaji wa Wamasai, ndugu zetu Wamasai, naomba nitaje hivi, sio kwa nia ya ubaguzi, lakini kwa nia ya kuidentify. Unaondoa a tribal community from their ancestral land, unawabeba kwenye maroli na mabasi, unawapeleka eneo tofauti na mahali wanapoishi, na unatuambia ni hiari. Kama ni hiari, kwa nini wasiondoke? Mimi kwetu Mbeya, lakini unanikuta Arusha, sijalalamika. Uondoaji wa namna ile unakuwa ni wa kimfumo, sio mzuri. Kwa mfano, kwa sasa kuna uuzaji wa mapori ya watu bila kujali maslahi ya vijiji vinavyozunguka mapori yale. Wewe unaona ni pori, lakini watu wanaona pale ni nyumbani. Ni jukumu la TLS kusimama kwa niaba ya watu wa namna hii.
Na je, imekuwa ikifanya ipasavyo kwa muda wote huo?
Nataka kusema imekuwa ikifanya, lakini sio kwa kiwango kinachohitajika.
Lakini kuna mahala pa kupongezwa.
Naam, kwa sababu nitakupa mfano. Wote tuliona kwa mfano swala yanayoendelea Ngorongoro, migogoro, TLS imefanya intervention, sio kubwa, lakini reasonable. I'm fighting, sikupiga magoti. Kwa hiyo mimi ninachokuja ni kubeef up more na kuonyesha Watanzania kwamba nao wana wajibu sasa wa kutoa hata subscription angalau mara moja kwa mwaka kurusha kwenye mfuko wa TLS kwa ajili ya hizi strategic litigation for the betterment ya utawala wa sheria na usalama wa wananchi wetu.
Naam, nakushukuru sana, nakushukuru sana.